Shalom mpendwa, acha Mungu akubariki jioni ya leo. Kuna kitu ambacho nilitaka kukizungumza. Ni kitu kuhusu upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa sana. Na ndio maana unakuta mtu iko nasema, utanikuta kwa mfano niko naongea hivi gisi ninavyoongea hapa, wewe unaniona unaona kama vile mtu ambaye haenezi kichwa ama nilikosa vya kufanya, lakini sikukosa kya kufanya. Sababu ni nini? Ni upendo wa Mungu, upendo mkubwa ambao Mungu anakupenda wewe mtu mwanadamu. Na ile upendo wa Mungu njina tumaka Mungu anafanya nini? Ananisukuma, anasukuma bahubiri. Upendo wa Mungu ambao ni mkubwa sana. Batu ya mataifa, bazungu, beusi, unakuta batu biko banasimama banasema maneno ya Mungu kwa ujasiri, kwa usujaa, wengine banasema biko banalia. Haiko ebo, haiko mutu njo anakuwa iko naongea, inakuwa ni upendo wa Mungu ambao iko nasukuma mwanadamu kusema kitu akwambie ili usiangamie. Mungu anapenda sana wanadamu, Mungu anapenda wenye zambi, ila tu kitu moja Mungu hapendi ni zambi. Unakutaka Mungu kwa upendo wake mkubwa sana anapiganisha bilema, bipofu, banani, batu yote, unakuta batu yote biko nahubiri habari njema ya Yesu kusudi tu nini? Usiangamie we mwanadamu. Lakini mwanadamu sababu tuna macho hatuone na tuna masikio hatusikie, hatuonake ile kitu kama ni kitu. Unasema toka pale wewe uko nasema nini weye? Hakuna kitu ambacho ninafaidika wakati ninasema sifaidiki chochote. Lakini Mungu anachokitaka ni faida yako wewe kuokoka, kumjua Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sababu wakati wewe unamjua Kristo, Mungu hafaidiki kitu. Wakati wewe unaokoka, Mungu wa mbinguni hafaidiki kitu. Mungu hafaidiki kitu. Mungu ni tajiri sana, ni tajiri sana Mungu wetu. Hakose vya kumwabudu. Nyama wanamsifu wanamwabudu, samaki baharini wanamwabudu, miti, kila kitu Mungu anacho uwezo wa kukigeuza kinamwabudu. Ndio maana wakati unaona mtu yuko naongea maneno ya Mungu, sikia tu, tega sikio, sikilize ni kitu gani huyu mtu alitaka kuzungumza. Kweli Mungu afanye nini? Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Unaposikiliza mtu wa Mungu anasema hata neno moja, tega sikio, usikie ni ujumbe gani ambao Mungu alitaka kusema na wewe. Kweli Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Barikiwe sana mpendwa, na tena